Hello guys, mi nasikia kucheka, lakini nasema mambo ya Mungu, mambo ya Mungu mwanadamu haezani nayo. Kuna hawa maafisa wawili wanasumbua. Sasa walijua hiyo msitu ya magoons. Waliona, walidhani kina Senior Dave walikuwa wanaenda kuchoma mahindi, walidhani Charles alikuwa anaenda kuchoma mahindi. Waliona Charles aliumia kwa ajili ya hawa goons. Hao na kierere yao wanajipeleka, wakakutana na mwenzao. Sema kutolewa manguo, yaani mpaka wanatolewa nguo za serikali. Watu wenyewe hata hawana nguvu, kumbe wanajipiga tu kifua. Hawana nguvu, wanaangushwa kama sijui nini. Mwingine amekata mbio hadi amesahau afande mwenzake. Wa kamera anapumua kama punda inapanda ina mlima. Nakwambia mimi nimecheka. Alafu wanajiuliza ati kwani kunaendanga aje? Kwani dunia kunaendanga aje? Ati tukule kiapo ya serikali tena tukule kiapo ya magaidi. Kumbuka magaidi wamewanyang'anya simu, wamewanyang'anya nini nguo za kazi, mwingine ameenda na mgongo wazi. Sasa huwa wanadhani Senior Dave wanaendanga kucheza huko wakati kunaenda kuumana, badala wakuja washikane na Charles na Dave wakuja wasaidiane. Walikuwa nadhani wanaenda wapi? Aya, guys, wacha kama ni ukweli wacha tucheke. But mimi naona kama kuna game hapa guys. Juu hao watu walijua aje hiyo msitu? Nani aliwaambia hiyo msitu? Alafu kama kweli hao watu wangekuwa goons, hawangeachilia maafisa. Ule mwenye alikuwa amewekwa chini angeuawa, unaona? Angefinywa shingo auawe. Lakini mliona waliwashikashika tu kidogo wakaachana naye, ule gaidi akaachana naye, hakuna wakuindana. Guys, mimi naona kuna game hapa inachezwa. Hao wote ni goons. Hiyo uniform yenye hao maskari wako nayo ndio mliona Champe alikuwa na hiyo uniform. Then hao wengine bado ni goons. Wameplan wakutania kule kwa msitu, wapange wachezee Devi akili. After wamechezea Dave akili, wafanye nini? Dave aachane na hii game ya Chorea. Kumbuka Chorea ako kwa background. Sasa Chorea amenyamaza, alafu ni maaskari wamekuja na magaidi. Guys, nyinyi hamuoni kuna game? Hapa kuna game. Hakuna mambo na sijui ati maaskari nini, au wote ni magaidi. Na wamepatana na magaidi wenzao. Ni drama wana make ku confuse Senior Dave awachane na nani? Awachane na babake na achane kufuatilia Chorea. Alafu wanadanganya ati Chorea sijui ametolewa nini. Baba Dave ametolewa kucha. Baba Dave hajafanyiwa kitu mbaya guys. Baba Dave angekuwa amefanyiwa kitu mbaya, Chorea mwenyewe angekuwa amesema. Juu mnakumbuka hata Charles akishikwa hakuwa haifanyiwa kitu mbaya. Chambe hakuwa haifanyiwa kitu mbaya. Sema tu ni ile drugs pekee. So kitu tunajua yenye wamefanyia maybe Baba Dave ni drugs pekee. Na kwenda kuuza shamba yake. Saizi wamemwacha homeless. But huyo mzee sasa mimi najua ako kwa mikono ya Chorea. Juu Chorea haizi kubali nani babake Dave atoke kwa mikono yake. Akienda kwa mikono ingine anaweza shuku, anaweza fanya nini? Wanaweza mshika watoroke. So kuna game inachezwa hapa guys. Kweni kini msidanganywe. Senior Dave endelea na mission. Na venye Freddy alisema tu mkae chini ya maji, endeleeni kukaa chini ya maji, mission iendelee chini ya maji. Msipost anything to do with the Chorea sijui nini nini, mnyamazie. Hao watu wote ni goons. Wanacheza. Hiyo ni drama. Wako kwa forest wanatupima akili. Hakuna kitu wanatafuta huko. Na kama ni maaskari afisa, kwa nini wakati Dave alikuwa kwa shida wakujai kuja kumsaidia? Wanasema wanajua kila kitu inaendelea. Ni sawa wanajua kila kitu inaendelea. Walijua aje kila kitu inaendelea? Wangekuja kwa kamera waseme ni nini kulikuwa aje mpaka ikafika hapa. Lakini wanasema wanajua kila kitu na wako na records. Kumaanisha wamejiunga pamoja na Chorea, kila steps nani Dave ana make wanajua. Juu kama wangekuwa maaskari wazuri, kama kuna ubaya mahali, wakati walianza kuona hizo video wangejiunga na Charles na Freddy wasaidiane kwa hii mission. Guys, endeleeni kufunikwa macho kama mjaona hiyo, mimi nishaona. Hapa hakuna kitu na maskari, hakuna. Na kama mnataka kujua ukweli, ulizeni nani Champe. Champe awaambie penye alitoa uniform. Ni hao watu walimpatia uniform. Alafu wanajifanya hapa na wanajua tu mtu aliua nani? Mtu aliua Mtu aliua nani? Aliua askari mwenzao ni gaidi. Na ni gaidi aliua gaidi. Juu hata mlisikia Dave akisema wakati walifuatilia hiyo story walipata hawakuwa maaskari, walikuwa magaidi. Imagine magaidi na wako na pistol. Alafu sasa hao ni magaidi na hawana pistol, wako na uniform. So kumaanisha kama uko na uniform unakosa bunduki, na ukipewa bunduki unakosa uniform. Guys, yani mimi nashangaa. Anyway, mimi sitaongea sana. Fungukeni macho. Ambieni Dave aendelee na mission, akaze kamba na kuna Mungu. Dave, mkumbuke Dave hakuna kitu atashindwa. Hii mission iko na mapastors. Apostle wanaomba, Pastor Elijah anaomba, tunaomba sisi mafans, we are prayer warriors. Hakuna kitu itafanyikia Dave na itaenda successfully. Wakae wakijua, wapate habari. Wanapigana na mlima. Mlima Zayuni haitingiziki. Hata Biblia inasema wale wanaamini Mungu ni kama mlima Zayuni usiotingizika. Wanang'ang'ana na Dave na watawezana na kamutu kamoja kana watoa jasho. Chorea, tunajua mipango yako. Hata utume goons kwa ground wapatie uniform, we know your plans. Dave hutawezana naye. Tunaomba kwa ground, watu wanaomba. Na watu wanawatch wengi ni prayer warriors, wengi ni maintercessors, wengi ni mapastors, wengi ni maapostles. Wacha tuone venye kataisha. Thank you for watching.